Tupo Mwanza kuelekea tamasha la Mashabiki Dabi ambalo linaratibiwa na taasisi yetu ya Sports Influencers Promotion, ambayo limekuja na ujumbe mkubwa, ujumbe wa kurejesha amani na utulivu kuelekea AFCON. Na sisi kama wanamichezo au kama mashabiki tunao dhima ya kuhusika au kuhamasishana kuiunga mkono Taifa Stars na national team kwa ujumla kuelekea matukio kadha wa kadha ya kimichezo ambayo yanatarajiwa kufanyika. Kwa hiyo mechi itachezwa kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili jioni, na kiingilio ni bure, ni miguu yako na mikono yako na macho yako. Wewe mkazi wa jiji la Mwanza na viunga vya jirani, manake Bukoba, Geita, Musoma, Mara, Ukerewe, Shinyanga, Kahama, tunakukaribisha siku ya kesho kuanzia majira ya mchana, ukaribie CCM Kirumba hapa Mwanza, uje kutuunga mkono kwenye huu mchezo wa kirafiki wa kiungwana wa dabi ya mashabiki ya Simba na Yanga, ambako Dr. Mohamed Hamisi hapa atakuwa kapteni wa mchezo huo. Kumbuka Dar es Salaam tuliwafunga 2-0 hawa wenzetu. Nataka tuendeleze uteja, tuendeleze kipigo na tunaendelea kuhesabu. Tushafunga hii awamu 4. Kwa hiyo kesho tukiwafunga awamu 5 inakuwa ni awamu moja imebakia kulipiza zile awamu 6 za kufungwa. Kwa hiyo kikosi kiko tayari na vikosi vyote viwili viko tayari, hasa upande wetu sisi Simba maandalizi yetu yako mazuri. Kocha wetu anaendelea na mazoezi na wachezaji wanautaka mchezo. Kola yetu, wadau, mashabiki, vyombo vya habari, wanachama na wapenzi wa soka wanakaribishwa siku ya kesho, siku ya Jumapili saa 10 kamili uwanja wa CCM Kirumba kuja kuungana na sisi kuelekea mchezo huo mkubwa wa dabi ya mashabiki.
Kikubwa tunasisitiza ushirikiano, yani ushirikiano kwa watu wa kanda ya Ziwa. Hii mechi ilichezeka Dar es Salaam kwa ukubwa wake na mtu akachezea kichapo cha goli 2-0. Yani inaonyesha ni dalili tosha kwamba hawa watu msimu huu tumewakamata. Yani mashabiki hatuna jambo dogo, na ndio maana tumemwomba mwenyekiti wetu Mangungu atuachie hii mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3 tuiendeshe sisi, kwa sababu kuna dalili tosha. Mechi zote tulizozishika, tumeanza na KMC wamechezea chuma 2, tumeishika mechi ya Simba Queens wamechezea goli 2, tumeishika mechi ya wabunge, dabi ya wabunge wamechezea chuma 3. Kwa hiyo inaonekana kabisa hawa watu hawatuwezi. Kwa hiyo na hii nayo tunaishikilia vile vile, watachezea chuma zaidi ya 2, ili zile 6 wanazotudai mpaka sasa hivi zimebakia 2, zimebaki mechi 2, kwa sababu na Zanzibar nao walipigwa. Kwa hiyo tunakuja hii inabakia mara ngapi? Mara moja. Alafu tarehe 1 tunamaliza mchezo, zinakuwa zimefanya nini? Imekwisha. Kikubwa tunaomba mashabiki wote wa kanda ya Ziwa waje kutusapoti, waje uwanjani, waje kuangalia burudani. Wale mliokuwa mnawashuhudia kwenye ma TV na vyombo vya habari pamoja na media mbalimbali, leo nakuja kukutana nao live. Jibist nani akiwa amekamata namba 9 pale, anamuonyesha Jonathan Sowah kwamba magoli yanafungwaje. Kwa hiyo njooni muone chuma kikali moto kesho kinaenda kufanya shughuli yake. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji ushirikiano wenu na sapoti yenu, ndugu mashabiki, mje kusapoti vilabu vyenu Simba na Yanga vikiwa vinaelekea kwenye shughuli zake. Tunataka tupeleke vilio viwili. Kilio kimoja kitakuwa saa 10, kilio kingine kitakuwa saa ngapi?
Saa moja.
Saa 1. Kilio kingine kitakuwa saa ngapi?
Saa moja.
Saa 1. Kalukuleta zimegoma, kalukuleta zimepanda bei, afu betu hazipatikani.
Tupo Mwanza kwa uwezeshaji mkubwa sana wa taasisi ya Sports Influencers Promotion. Lengo ni kuja kuwaonyesha mashabiki kwamba sisi sio wapiga ngenga, sio waongeaji tu wa mdomoni, hata miguuni vitu vimo. Niwaambie kitu, watu wa Mwanza, Geita, Shinyanga, Mwadui na sehemu zote, njooni CCM Kirumba kesho saa 10 muje muangalie hawa watu. Na tunachoenda kukifanya Dar es Salaam Young Africans, sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mwendelezo ni ule ule, kuonyesha wagawa utamu Tanzania na Afrika ni akina nani. Na bahati nzuri wagawa utamu hawa wameenda kuboresha utamu wao Wanavaa pale kwenye kile kiuno kuna kitu kimoja kimevaa cha cheni pale, umeelewa?
Kabisa.
Sasa sisi tumekuja na rundo, yani tumekuja na mzigo, yani ziko kama 100 kuja kuwaonyesha kwamba wao kweli ni wagawa utamu na wanajua namna ya kuboresha utamu wao. Ndivyo hivyo ilivyo. Ndivyo hivyo ilivyo. Tulia, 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 tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Umesikia? Subiri kidogo.
Tumejiandaa vizuri sisi kama Yanga kwa ajili ya kuleta furaha ambayo tumeizoea. Sisi tumezoea furaha Na kesho tutaenda kuadhirishia kwamba hatuna masiara na hapa Tatu Malogo hayupo hapa. Kwa hiyo naamini refa atakayechezesha kesho achezeshe kwa haki ili tuweze kupata mshindi, kwa sababu ni mechi ambazo tutakuwa tunacheza kila siku, na sisi kama Yanga hatuchukulii kama mechi ya kirafiki, tunachukulia kama fainali. Tunawakaribisha watu wote waje waone mpira unavyochezwa, namna na Bimeja ninavyochukua usinga wangu. Sasa tutasimama pale juu, maana huku nyuma kidogo kuna mikosi mikosi, hawa kuna vitu fulani wanapuliza puliza mpaka najikuta baada ya kutoa pasi au hakika pasi inakuwa ina changamoto. Sasa nitakaa pale mbele kirungu namba 9 pale ili nilete zahma. Mpira upo hapa. Kwa hiyo kesho nadhani kukosa sio mbaya, ili nilete dhahma.
Ili ukose magoli.
Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa vizuri, niko na Machili hapa ambaye naye tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuwaangamiza hawa ili kuendelea kuwaletea matatizo yao. Wakati huo tukiwa tunaombea hiyo hiyo kesho, sisi Dar es Salaam Yanga Africa tukiwa na mechi yetu Zanzibar huko kwa ajili ya kuingia robo finali kwa kishindo sana.